Kikosi kazi pasua kichwa.
Wadau wahoji utekelezaji usio na kikomo wa shughuli za kikosi kazi cha kukusanya maoni kuhusu demokrasia, ofisi ya msajili yatoa mwanga.
Umeona?
Yupo Sisti Nyahoza akisema tukishatoka Zanzibar tutaanza kuandika ripoti, lakini hatujajua ratiba, nafikiri kuanzia kesho tutafahamu. Lakini Richard Mbunda anasema haikitapendeza wadau wote, ni vyema wakaangalia kuanzishwa kwake kiliundwa na nani na kwa misingi ipi. Kwa upande wa Profesa Ibrahim Lipumba anasema maneno mazuri hayatoshi, tunahitaji kuona muda wa utekelezaji wa kuweka mikakati ya kukabiliana. Bwana Charles, kikosi kazi hicho hapo.
Ndio.
Akijulikana kimeundwa na nani au ukomo.
Ukomo hujulikani. Walipewa time frame ya kufanya ile kazi?
Labda mpaka 2025.
Mimi sikusikia kama wana deadline, lakini kwa najua kazi yao ni kujaribu kutafuta mawazo na kuja na mapendekezo ya namna gani tunaweza kuingia kwenye maridhiano ya kisiasa ambayo yatatengeneza uwanja wa kisiasa usio na malalamiko kwa pande nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo wanaweza kufanya hii kazi labda mpaka baada ya miaka 7.
Malengo yao ni nini? Yani, kama wana malengo si lazima wawekeane muda.
Ya, nafikiri ni kwa vyovyote vile ni lazima wafanye hivyo kabla ya uchaguzi wa 2020.
Ya muda wa mwisho. Hao wana, lakini bado tujajua.
Hapo sawa. Maana yake sikulikuwa na issues ambazo zisababisha mpaka kikosi kazi kaundwa.
Sasa mbona hawasemi huo muda ukomo ni lini? Sasa mbona hawasemi?
Ukomo lini?
Mbona mnanikemea mimi?
Wewe mwenyewe
Mimi
Kichwa
umesoma gazeti
nahusikaje?
kinapasuka, si umeelewa?
hawajasema.
Ukomo wa kikosi kazi pasua kichwa, ndio vichwa
Kazi pasua kichwa.
Na wamepasua ni lini au imeandikwa hapo?
vinapasuka.
Kwa sababu nimesikia kahojiwa sijui nani nani na yeye hajasema.
Haijaandikwa, ndio maana limeandikwa haijulikani.
Tujue. Kwa sababu 2025 sio mbali. Huu mwaka umeshabaki miezi mingapi inshallah? Miezi mitano. Miezi mitano ukijumlisha miezi 12 mara 2 24 plus 5 29. Miezi 29. Toa mbili ya ile uchaguzi, miezi 27.
Sasa je, wakifanya miezi 28?
Na ni miezi 27 ndio imebaki kabla ya uchaguzi.
Wakifanya miezi 26.
Tutakuwa wageni wa nani sisi?
Kwa sababu ukomo hamna, mtawaoji.
Sisi tutakuwa wageni wa nani kama watafanya mpaka miezi 20?
Kwa sababu malengo pia ni kupata tume huru ya uchaguzi ambayo itakayoendesha uchaguzi wa
Hatuna wasiwasi na malengo.
Sisi ni muda
serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu 2025.
tunayajua.
Hiyo yote hatuna tabu navyo. Pasua kichwa, vichwa vinapasuka.
Kwani wanaowalipa hao ni kina nani?
Kwani aliyeunda tume ni nani?
Kiliundwa na Mheshimiwa Rais.
Ndio yuko huko.
Okay.
Takula ulipopeleka mboga.
Kurasa za magazeti.